Dozen Selection.
Ulikuwa wakati mgumu sana wakati ulivyoenda Konde Gang.
Ya kiasi hivi, unajua lazima kuna watu unawagawa matusi mengi sana.
Mm.
Unajua sikwambie mtu kitu bro, unapotukanwa inaumiza wakati
Acha bana.
Mm.
mwingine, lakini wewe unatakiwa ufocus na jambo lako, ufocus na njia yako ya
Yameisha lakini yale matusi au bado yanaendelea, mawili matatu yamebaki.
yapo kiasi. Unajua
Hao ni hawataki.
watu hawataki mtu ukishajua, kwa sababu kwa mfano kama mimi hapa, yani hatukuwa na tofauti.
Yeah.
Unajua picha ilivyo iko hivi, picha iko kwamba tulikotoka ni kama vile tume disrespect na vitu kama hivyo. Tulikaa chini na kila kitu kilienda vizuri na hapakuwa na jambo lolote baya. Mfano uliokuwa hai kwamba kuna msiba wa rafiki yetu mmoja uliwahi kutokea na tulikutana na bro Ali na fresh, yani hug, yani peace, yani tofauti na picha ya nje watu
Fresh.
Mm.
wanavyochukulia.
Ambako kunja nasema mliondoka saa 8 usiku.
Kwa hiyo watu wanatukana na vitu kama hivyo, inaumiza, lakini yeah.
Mnawasiliana na Ali labda?
Hatujawasiliana muda mrefu sana.
Kwa hiyo hata hujampongeza alivyotoa ahadi ya kuachia album siku za karibuni?
Sikupata nafasi, lakini nampongeza kwa sababu mimi naamini katika uwezo wake ambao anao.
Yeah.
Naamini sana na naamini atakuja na kitu kizuri sana sana katika albamu yake.
Mm. Yeah.
Yeah, Ali anaweza sana kufanya muziki.
Yeah.
Anajua anachokifanya.
Yeah.
Yeah.
Sema ilibidi upate nafasi ya kumcheki sasa. Au wewe unaonaje kwani?
Inawezekana.
Basi sawa, haina shida.
Unampongeza na vitu kama hivyo kaka yetu bwana Ali.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Jambo.
Yeah. Hivi kwa nini hamkutaka kuzungumza na waandishi wa habari ama chombo chochote cha habari mlipoondoka kwa Alikiba Kings Music?
Unajua hatukutaka, yani kiukweli hatukutaka kuionyesha hii kwenye jamii kulingana na jinsi ambavyo tumeishi na hali tuliishi vizuri, umeona? Yani hatukutaka kuiweka wazi hii situation. Na pia yani mi naendelea kubaki kwenye msimamo wangu kwamba haikuwa na maana mbaya hata kidogo.
Lakini yeah.
Yani hapakuwa kuna ubaya wowote ule.
Mm. Mm.
Yeah.
Hebu niweke sawa kwenye hii. Ni kwamba nyie mliondoka Kings Music mkaamua kufanya kazi wenyewe, lakini Konde Gang wakawaona wakaamua kuwa sign. Ama mliambiwa na Konde Gang kwamba tunawahitaji Konde Gang, so mkaondoka Kings Music.
Hapana.
Ilikuwaje?
Sisi tuliweza kumfuata Big Bro Alikiba,
Mm.
tukazungumza naye. Tulimfuata usiku, tulikuwa kwenye kama saa 8 hivi. Lakini hata ilivyokuja tunasikia huko rumors kwenye mitandao kwamba kwa nini imekwenda usiku, kitu ambacho watu wengi hawajui kwamba wasanii usiku ni kama mchana, alafu ikifika mchana kwao ni kama usiku.
Mm. Mm. Mm.
Na tumezoea maisha hayo yote. Hata mimi wakati naingiaga Kings kipindi cha mwanzo kabisa tunaingia Kings, nilikutana na ile hali. Mimi nilikuwa mtu wa kulala labda saa 6, unakuta watu wanalala asubuhi kila siku ya maisha.
Mm.
Kwa hiyo ile inakupelekea, yani ilikuwa mpaka dada wa kazi amezoea hiyo hali, unaona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulimfuata Ali usiku huo tukazungumza naye, umeona. Ali ni kaka yetu ambaye hata yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba mtu akijisikia kufanya chochote anafanya, umeona.
Mm.
Tulimfuata, tulikaa chini na wala haikuwa kwa ubaya. Yaani tulimfuata kama vile ambavyo tulimfuata mwanzo.
Mm.
Tulikutana mwanzo, tukakutana hivyo mwisho.
Kwa hiyo mkamuaga fresh nini, mkaondoka zenu.
Vizuri na hapakuwa na ubaya wote.
Lakini hapo Harmonize alishawacheki au?
Hapana, wakati huo alikuwa bado yeye hajatucheki.
Okay.
Sisi tulikuwa tuna hustle, umeona? Ndio hivyo.
Mkakutana naye huko mbele kwa mbele.
Yeah, yeah.
Ah, nice man, congratulations.
Asante sana bro.
Ah, tunaona movement.